Alasiri njema popote ulipo na karibu kwenye muhtasari wa alasiri. Naitwa Okello Kevin, naye mfasiri wetu ni Margaret Nyambura. Tukielekea Kakamega ni kuwa kongamano la tano la magavana limeng'oa nanga leo asubuhi katika kaunti ya Kakamega, huku Rais Uhuru Kenyatta akilihutubia kwa njia ya video akiwa katika ikulu ya hapa Nairobi baada ya kukosa kusafiri kutokana na hali mbaya ya hewa. Rais Kenyatta amewahimiza magavana kushirikiana na serikali kuu katika kufanikisha ajenda nne kuu na kuiga utendakazi bora wa magavana wengine. Fauka ya hayo, rais ametoa wito kwa kila kiongozi kuchapa kazi na kuachana na siasa duni za kila siku. Wajumbe zaidi ya 6,000 wanahudhuria kongamano hilo. Ushirikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga inaendelea kupongezwa na serikali ya Marekani. Balozi wa Marekani anayeondoka hapa nchini Robert Godec amewapongeza wawili hao huku akihimiza kutekelezwa kikamilifu kwa yaliyo kwenye mkataba baina ya viongozi hao. Godec aliyasema hayo katika ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika maeneo ya Gusii.
Let me just say one word about the political situation, Senator, since you mentioned it. And I just want to stress that the United States is also very strongly supportive of the handshake that took place between His Excellency President Kenyatta and His Excellency former Prime Minister Raila Odinga. This was a very important step forward for Kenya. What's important now, of course, is that it proceed, that it deal with the real issues, and those issues, I think, were well outlined by the two in their paper. These ongoing challenges which the country faces, and everyone knows what they are. It's issues around governance, it's dealing with corruption, it's protecting institutions, ensuring that they're strong and can deliver what the people of Kenya want. And it's important that this process be inclusive, that everybody in the country, all Kenyans, have an opportunity to speak their voice. And the United States will be there supporting this process. Again, provided it is inclusive and provided that it's dealing with the real issues out there, because we're committed to Kenya's democracy, we're committed to justice, to rule of law, to freedom of media, to free space for civil society. These are all very important things for the future of your country.
Then from our perspective in this county, and I believe I'll also be talking on behalf of my other colleagues in the Nyamira County, we fully support the handshake because we believe for us to be able to make meaningful progress, we need to now look and unbundle what is ailing us in various issues that affect this nation. So we need to unbundle that mystic feeling that there is going to be trouble in this country. We need everybody to feel at ease. That's when you achieve maximum potential production that you want to achieve. So we are supporting that. I'm on record, and I want to be on record again today, that we fully support the handshake between President Uhuru Kenyatta and His Excellency Raila Amolo Odinga. And I recognize your efforts, I know, behind the scenes, and those who might have been behind the scenes, I know what must happen, but it's important that this thing is brought to reality.
Idara ya utabiri wa hali ya anga imetoa ilani kwa Wakenya wote kuangalifu kutokana na mvua kubwa inaendelea kunya katika maeneo tofauti nchini. Tayari maelfu ya watu wamepoteza maisha yao na wengine kuachwa bila makao tangu mvua ilipoanza.
Hii maji ilitoka huku pande ya Kinongi huko juu, kwa hizi milima ziko pande yetu ya kulia. Sasa hiyo maji ikakuja, tulikuwa tu tumekaa hapa sisi, tulishtukia tu maji ikiteremka. Sasa mimi nilikuwa hapa, ikabidi nichukue watu wote wote wenye walikuwa hapa kwa hospitali, tukawapeleka mpaka huko mbele kwa maofisi.
So barabara imeharibika. Mvua iliponyesha iliweza kuflood barabara yote na ikabeba kila kitu kwa barabara. Hata kuingia na mguu kwa center ni shida kwa sasa. So ile kitu muhimu zaidi ni tuweze kupata barabara ili center tuweze kurudisha watoto kwanza, kwa sababu tuko concerned nao wanapokuwa huko kijijini na ni watoto abused, wengine wenye walifanya hiyo abuse wako tu huko kijijini, so hata safety yao saizi hayuko assured.
Lakini wakiwa kwa center tunajua tunawa rehabilitate na pia tumeweka mahali ambapo ni safe kidogo. So ile kitu muhimu ni kuweza kuwarudisha waweze kuendelea na rehabilitation yao kwa sasa.
Wakazi wa Saimosoi katika kaunti ndogo ya Baringo wamefanya maandamano kulalamikia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Tayari mtu mmoja ameuawa na wezi waliotoroka na mifugo. Wakazi hao sasa wanaisihi serikali kuingilia kati na kuimarisha usalama pamoja na kuwasaka wezi hao.
Sisi tuko na uchungu sana tukiwa wamama. Kila mwaka tunapotesha wanaume, tumebaki tukiwa wajane. Tunataka tuone serikali muko wapi? Tulipotesha wanaume zaidi ya 1000. Wamama tumebaki tukilia, tumepotesha wanaume, tumepotesha watoto, tumepotesha mali zetu zote, tukienda kwa barabara.
OCPD hakuna kazi anatufanyia. Hii ni kitu ya kwanza. OCPD ya Saimosoi hakuna kitu anafanya. That's the first thing. Hiyo ni mpaka Chemolingot. Hiyo kama anapata shares kwa Pokot watuambie anapata shares, kwa sababu watu wetu hawezi huu hawa ili hali ng'ombe zinapita hapa na OCPD mwenyewe wanajua. Kama polisi ya Chemolingot na Nginyang ni ya Kenya, watuambie ni tofauti. Ile rules yao na rules ya hapa ni tofauti, watuambie. Kwa maana sisi tunajua uniform ile wako naye na ile bunduki wako naye ya kulinda sheria na kulinda haki ya mwananchi ni moja. Tunasikia uchungu sana kama wakaji wa Loruk, kama wakaji wa Saimosoi. Tumekataa na tumekataa. Na nasema na narudia mara 6 ama 15.
Wakenya watapata fursa ya kutazama mwili wa marehemu Kenneth Matiba kesho Jumatano na Alhamis kabla ya maziko yake, ambapo huenda mwili wake ukachomwa alivyoagiza katika wosia. Serikali imesema kuwa marehemu atapewa hafla mbili za mazishi ya kitaifa katika kaunti ya Nairobi na Murang'a. Mwili wake utaondolewa katika hifadhi ya Lee siku ya Alhamis na kupelekwa katika uwanja wa Ihura katika kaunti ya Murang'a ambapo hafla ya mazishi itaandaliwa.
On Thursday, we have a funeral service in Murang'a at Ihura Stadium. We do appreciate that Kenyans are keen to give our hero.
Ours as a family is just to record the thanks of His Excellency the President for having instructed his government to undertake all the arrangements.
Na sasa tunaingia viwanjani. Baada ya msururu wa matokeo duni msimu huu, timu ya Tusker imemteua mkufunzi mpya kujaribu kubadili matokeo ya timu hiyo. Kocha Robert Matano aliyebeba kombe la ligi kuu ya Kenya na timu hii ameteuliwa kuwa mkufunzi mpya wa timu hii. Matano ana uzoefu mwingi baada ya kuziongoza timu kadhaa humu nchini kushinda mataji ikiwemo Tusker, Sofapaka na FC Leopards. Mshambulizi wa timu ya FC Leopards Ezekiel Odera ndiye mchezaji bora wa mwezi wa tatu. Odera alitunukiwa taji la mchezaji bora mwezi leo kwenye sherehe iliyoandaliwa katika uwanja wa Camp Nou. Odera aliwahi kura 11 na kumpiku mchezaji wa Mathare United Cliff Nyakeya na Elvis Rupia. Nzoia Sugar walimaliza wa pili na watatu mtawalia. Odera ameifungia FC Leopards mabao 4 kwenye mechi 4 mtawalia, Leopards ikiandikisha ushindi katika mechi hizi. Alitunukiwa shilingi 100,000 na televisheni inchi 49 kutoka kwa kampuni ya vifaa vya kielektroniki ya LG. Timu ya FC Leopards ilizawadiwa shilingi 50,000. Shirikisho linalosimamia raga nchini KRU litaandaa shughuli ya majaribio ya wachezaji wa raga ya wachezaji 15 katika uga wa RFU Jumapili tarehe 29 mwezi huu. Wachezaji watakaofaulu kuchaguliwa na jopo litakalowajumuisha makocha Paul Murunga wa Homeboys, Curtis Olago wa KCB, Charles Kadiovilis wa Kabras Sugar na Frank Ngong wa Impala watajiunga na kikosi cha Kenya Simbas. Shughuli hii imepaniwa kumsaidia kocha Ian Snook na kikosi chake cha kiufundi kuchagua wachezaji watakaowakilisha Kenya kwenye michuano ya Afrika ya kuwania taji la Gold Cup.
That one created by Chisanga, assisted by Onsomu and finished by Jacob Ojee.
And still Kenya. Tony Opondo curls. Nice step there.
Shirikisho linalosimamia tenisi nchini limepanga kumkaribisha rais wa shirikisho linalosimamia tenisi duniani David Haggard nchini katika ziara yake barani Afrika. Haggard anatarajiwa kuongoza sherehe ya kuzindua kituo cha kufunza mchezo wa tenisi Afrika Mashariki hapa Nairobi. Haggard atazuru afisi za kamati andalizi ya mashindano ya Olimpiki nchini pamoja na kituo kikuu cha kufunza mchezo wa tenisi nchini kilicho katika eneo la Kasarani. Alasiri njema popote ulipo, tukutane saa 12:30 kwenye kinaganaga cha Mizizi ya Habari. Kwa sasa natia kikomo, naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Margaret Nyambura.